Ni kutoka uwanja wa Azam Complex kama unavyotazama hapo, ni uwanja huo wa Azam Complex. Hii leo ni klabu ya Wekundu Msimbazi Simba itaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa NBC Premier League majira ya saa 12 kamili za jioni, na Wekundu Msimbazi Simba watashuka dimbani majira ya saa hiyo ambayo nimeweza kukutajia hapo. Lakini kubwa kuliko ni mandhari ya uwanja ambao unavyoonekana, uwanja wa Chamazi Complex ama Azam Complex Stadium unaonekana ni hali ya simanzi kwelikweli. Mashabiki wa klabu ya Simba bado hawajaweza kufika, ni kama vile mwendelezo wa mchezo ama maudhui ya mashabiki wa Simba kuwasili katika viwanja vya mashindano kwa hivi sasa. Kutokana na mwenendo wa klabu ya Simba inaonekana sio nzuri, ndio kwa maana hata mashabiki wa Simba imeonekana kuwasili kwa uchache kweli kweli. Mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0, na mchezo huo ulipigwa hapa hapa katika dimba hili la Azam Complex Stadium, na maudhui ya mashabiki wa Simba sio makubwa kihivyo, na tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa tukitarajia kwamba Simba ikicheza mkoani Dar es Salaam mashabiki wa Simba wanakuwa ni wengi kweli kweli, lakini hapa unavyotazama tu, na leo ikiwa Simba inacheza hata shabiki mmoja bado hajaweza kuwasili mpaka muda huu. Inaonekana dhahiri wa shahiri bado Simba ikiendelea kujitafuta na kuweza kuwapa imani kubwa mashabiki wao na kurejea katika matarajio ambayo wao walioweza kuwa nayo mwanzo wa msimu na mwisho wa msimu. Inaonekana dhahiri wa shahiri mashabiki wa Simba wamekatishwa tamaa na kile ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo itaendelea, mchezo ambao utaenda kupigwa katika dimba hili la Azam Complex majira ya saa 12 za jioni, na Simba wao wataendeleza kupata ubabe ama kuendeleza kupata furaha ya kama mchezo wa kwanza ambao takriban michezo sita, mchezo ambao waliweza kupata matokeo ya ushindi ni mchezo wa Mtibwa Sugar. Leo Simba ataingia dimbani kwenda kucheza na Tabora United. Mchezo wa kwanza Simba aliweza kupata ushindi wa magoli 3 huko mkoani Tabora, na mchezo huu ni wa mkondo wa pili, kwa maana kwamba Simba wanahitaji kupata matokeo ili kujiweka sawa katika nafasi ya msimamo wa ligi kuu. Kama Simba hii leo ataweza kupata ushindi, basi na hakika ataweza kumkaribia Azam Football Club, na mchezo ambao utaenda kuchezwa tarehe 9 ya mwaka huu 2024 ya mwezi wa 5 kati ya Azam Football Club pamoja na Simba Sports Club. Atakayeweza kumfunga mwenzie katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye ambaye atakayeweza kuishika nafasi ya pili pasipokuwa na kuteteleka. Simba kama ataweza kumfunga Azam tarehe 9 Mei, basi Simba atakuwa juu ya msimamo, kwa maana kwamba atakuwa nafasi ya pili huko akimpita Azam kwa alama 1. Lakini kama Azam ataendelea kupata ushindi katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Azam, na si tu ushindi, hata wakiweza kutoka sare ya magoli Kwa magoli ama bila kwa bila, basi Azam ataendelea kushika nafasi ya pili, huku Simba akiwa amepitwa alama mbili, kwa maana kwamba watakuwa wako sawa, lakini idadi ya magoli Azam watakuwa wako juu kweli kweli. Lakini Simba ni kitu ambacho wanachotakiwa kukifanya kwa hivi sasa ni kuendeleza kupata matokeo bora na kuendeleza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchakato wa kuendelea kumtafuta mwalimu ambaye ni kocha atakayekuja kukaimu nafasi hiyo ya kocha mkuu ambaye aliyeweza kuondoka hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Abdulhaki Benchikha. Zipo taarifa zikieleza kuhusiana na Florent Ibenge, raia wa nchi ya Kongo, ameshaweza kumalizana na mwekezaji Mohamed Dewji, kwa maana kwamba muda wote saa yoyote Florent Ibenge ataweza kuwasili na kuendelea kuifundisha klabu ya Simba. Ibenge alishawahi kuifundisha AS Vita kutoka pale nchini Kongo, lakini mbali tu na hilo, Ibenge alishawahi kuifundisha RS Berkane kutoka pale nchini Morocco. Lakini mbali tu na hilo, Ibenge ni kocha kwa hivi sasa wa klabu ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan, na zipo taarifa kwa maana kwamba Florent Ibenge amegoma kusaini mkataba mpya kati ya waajili wake Al Hilal, na zipo taarifa sababu ya Ibenge kugoma kuweza kupata au kusaini kandarasi mpya katika klabu hiyo ya Al Hilal ni sababu tu ya kuweza kuipokea ofa kutoka klabu ya Simba. Baada ya kuweza kupokea ofa kutoka klabu ya Simba ndio imempelekea Florent Ibenge kuto kuweza kusaini mkataba mpya pamoja na klabu hiyo ya Al Hilal. Tusubiri na tungoje kuona, kwa maana kwamba Simba wataendelea ama wataendeleza kukiboresha kikosi chao na ni swala la muda. Lakini nikwambie tu kutoka uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, na kama unavyotazama uwanja ukiwa umetulia, hali ya hewa iko njema kwelikweli, hali ya hewa iko vizuri kwelikweli, na kila mmoja akisubiri mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao utaenda kumfanya Simba kuendelea kuwa imara zaidi na kujihakikishia ama kujipa wafueni na kujipa matumaini ya kuelekea ama kusalia katika nafasi ambayo aliweza kuwa nayo klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na tungoje, ni swala la muda tu. Simba ataendelea kuimarika vizuri na kufanya vizuri katika michezo hii yote iliyoweza kubaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ni swala tu hilo la muda. Lakini kitu ambacho kocha aliyeweza kukaimu nafasi ya kocha Abdulhaki Benchikha, hapa namzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, amesema kwamba wachezaji wanahitajika kuweza kupambana, kujituma uwanjani, kuto kuweza kutegea. Kutoka uwanja wa Azam Complex, mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni BM News TZ.